Hamjamboni wageni wetu, sisi tuna furaha. Siku hii ni siku kuu na ni siku kubwa kumuona mheshimiwa wetu amefika hapa, na tunajua sasa maendeleo yamefunguka. Ya kwanza nataka kurudishia serikali shukurani kwa sababu ya kujenga hiyo ofisi. Aliijenga mara moja, ijapokuwa kuna vitu tunatamani kama choo na mambo maendeleo mengine yote, na hasa hasa tungetaka askari tuletee katika zile nyumba. Zile nyumba mumeambiwa sita zote zilijengwa ni wananchi wa hapa, harambee ya hapa shilingi elfu karibu milioni 2 hivi, milioni 2 na kitu kutoka kwa mifuko ya wazazi. Tungetaka waje watusaidie. Shukurani. Mheshimiwa, nafikiri mambo yote ile tunalia, hatutaki kukuambia, unayajua. Wewe umezaliwa hapa, umelelewa hapa, unajua sheria za hapa, unajua tabu yetu yote. Tukikuona tumeshaona maendeleo yameshaingia. Asante.
Asante sana Bwana Mwaura. Basi leo tumetembea hapa na County Commissioner na base yake ya Arutani ilikuweko mbeleni, lakini sijui kulikuwa na shida gani, maaskari wakatolewa hapa. Lakini leo tumeongea na security team ya Rongai Constituency Sub County na kuna askari wameletwa Losolai pale. So lakini tumesema ya kwamba hata hii KFA at least tutautafutia askari kidogo kama tano ama sita ndio ikuwe patrol base ya Losolai pale. Ndio sisi tukakuja sahi hapa tukakutana na wewe mzee Mwaura na assistant chief wetu, ndio tuone hii manyumba kama iko sawa, basi at least OCPD na DC watafanya kazi yao ya kuhakikisha kwamba security iko sehemu hii. Wizi wa ng'ombe isipokuwa imefungua kabisa Mwaura, ilikuwa mbaya sana hapa KFA. Unajua hapa ni mpaka ya hapo ni Baringo. Sasa kulikuwa na shida ya wezi sana, hata watu walikuwa wametoroka, wameumizwa nini, hata kuna mama aliumizwa siku nyingine. Kwa hivyo askari kuwa hapa ni ya maana sana, kwa sababu wale watakuwa law, kama kuna shida watapiga simu KFA, wapige simu Kamukunji, hapa itafungwa, itakuwa na watasaidia sana. Asante. So basi mwana nyumba tuona hata moja.
Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wote tukiongozwa na Deputy County Commissioner wetu kutoka Rongai, mheshimiwa wetu wa Rongai Bwana Chebor, na wageni wote hapa katika Arutani sub-location ambayo iko katika location ya Solai, katika division ya Solai, Rongai sub county. Otherwise tunawakaribisha hapa kwetu Arutani, sikie mkiwa nyumbani kabisa. Na pia tunajua wananchi wa hapa wamekuwa sana sana wanalia kwa mikutano, hata wewe mheshimiwa ukiwa, kwa sababu ya insecurity ya area hii. Tumekuwa na changamoto ya wizi wa mifugo, na ukiangalia hapa kando, wananchi wa hapa wenyewe walikuwa wamejenga AP post ambayo iko na nyumba sita na amali, na kwa hivyo wamekuwa tukifanya mikutano, wamekuwa wanalilia serikali iwarudishie usalama hapa, sababu kumekuwa na vitisho vya wezi sana sana kutoka upande wa Baringo, wezi wa mifugo, na wamekuwa kero. Hata sometimes back kuna watu kadhaa walipigwa risasi hapa chini na wezi au wa mifugo. Kwa hivyo ndio tunafurahi wakati tunawaona na tunawaambia karibu na mtupe usalama hapa. Wananchi hapa watashukuru kabisa, ili wawe na ile confidence ya kufanya maendeleo katika Kenya hii. Asanteni sana.
Tuona kidogo. Mtu elfu 3
Amekuja wakapiga piga.
Iko sawa. Iko sawa.
Shida ile tu tunayo tu mheshimiwa ni choo. Choo.
Kuma pale pit latrine. Hamuna choo tu. Twende tuone vile iko.
Ofisi hapa hakuna. Kenye kako hapa kana. Hii ni nyumba ingine ama iko hapa.
Wapi hii amari mnasema?
Ndio hii. Hata gun safe iko.
Hii ni ya mali.
Mpaka huko ndani gani sasa?
We, ama neno na hikuka. Uko hingure. Wacha afungue.
Oh, wacha niangalie kifunguo.
Sasa ni hapa ndio imeloja.
Anaona huku ni ndio wacha tulete binadamu sasa. Na hii imekoroga huko.
Hii sijawahi ingia mimi. Imekorogewa mwani.
Siwezi kumbuka. Unajua ilijengwa ni Msheru. Hii ni wazazi walizaa tu. Lakini tulikuwa na DC aliyekuwa hapa ndio alikuwa anatuonyesha nyumba hii. Hatukuwa na jina.
Oi.
Kikere armory.
Amache akere.
Fungua na video.
Koroni.
Wale shika.
Sio kufunga. Kuvuta.
Video yake hii.
Unaona kufunguka, haijafunguka hii nini yote kabisa.
Haina shida. Tunaona.
Choo ndio zile.
Eh? Oh. Kila.
Ile mwane. Ile chukua.